Mtazamaji wa Laxy TV, karibu sana tuzungumze yale yote yanayohusiana na michezo. Naitwa Memorasa Sylvester, lakini nyuma ya kamera yupo Inos Town. Tunakwenda kuzungumza na Dominick Salamba. Huyu ni mdau wa soka lakini pia ni mchambuzi wa mpira. Tunakwenda kuzungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na mpira. Tuko naye hapa tunakwenda kuzungumza naye kupitia Laxy TV. Dominick Salamba.
Mambo vipi?
Salama kwema?
Namshukuru Mungu.
Kwa salama kabisa.
Mimi niko vizuri kabisa.
Labda tuanzie hapa. Ile kauli ya mashabiki wengi kuzungumza kwamba hivi wachambuzi ni wachambuzi wa mchongo. Ile kauli waga unaichukulia kama kitu gani?
Kimsingi kwanza ni mawazo, ujue ni wadau wa soka na kila mmoja anakuwa ana mtizamo wake, na hasa pale ambako inakofikia pengine unakwenda kutoa maoni ambayo pengine yeye anakuwa hayapo kwenye upande wake au anahisi pengine yanakwenda kutoa faida kwenye timu nyingine, ndipo hutoka na kauli mbalimbali. Lakini mwisho wa siku ni Watanzania ambao wana maoni yao, wana uhuru wa kutoa mawazo. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni miongoni mwa kauli ambazo tumeendelea kuzizoea na ni sehemu ya kazi, sababu sio kila wakati utafanya kila kitu na watu wote watakuunga mkono, pengine aidha ni kwa mazuri au kwa mabaya. Kwa binafsi nafikiri ni kitu kizuri kuendelea kutoa challenge, lakini pia ni alert kuona kwamba unaofanya kazi yako kisha kwamba unafanya kazi ambayo ina uweledi na uhakika pia, ili kupunguza zile sintofahamu ambazo wadau wengi wanakuwa nazo pia.
Mara nyingi tunatambua kwamba uandishi wa habari hatuhitaji kubezi sehemu moja ama timu moja, unatakiwa uwe sehemu sawa. Mara nyingi watu wengi wamekuwa wakihusisha kwamba Dominick Salamba yupo upande wa wananchi. Ili unalizungumziaje?
Kwanza nafikiri bado ni mtazamo, kwa sababu lengo ni kutoa habari. Sasa habari zinakuwa hazina kiwango. Kwa hiyo pengine ukiwa unatoa habari za upande mmoja, mwingine angependa uweze kubalance, lakini kuna wakati katika wao mashabiki wengine walikuwa wanasema Dominick Salamba ni Simba pia, nilipata hizo kashfa au watu wakawa wanaongea. Kwa hiyo ni mtazamo, ukiona wengine wanasema yuko Simba, wengine yuko Yanga, manake kila mmoja kwa wakati wake anaangalia, je, unaongea kile ambacho kinamfurahisha. Lakini hata kama uwe Simba uwe Yanga, bado haikufanyi haikupotezei nafasi yako ya kuweza kuzungumza kile ambacho tupo au ambacho watu wanataka kukifahamu. Mimi kazi yangu kama mchambuzi wa michezo ni kuzungumza, ni kutoa mawazo yawe ya binafsi au mawazo ya kitaalamu kuhusiana na kile ambacho kinazungumzika, na nitaendelea kufanya hivyo pasipo kuangalia ule upande ambao unaozungumzia utakwenda kuchukuliaje. Sababu mwisho wa siku lazima tuweze kuzungumza ili jamii waweze kufahamu, lakini pia tuweze kutoa maoni ambayo yatakwenda kusaidia timu, kwa sababu tumeingia kwenye hii kazi ya uchambuzi si kuja kuifurahisha Simba au kuja kuifurahisha Yanga. Lengo ni kwenda kufanya Watanzania wapate habari ambazo ziko sahihi, lakini pia waweze kupata ufahamu mengi ya kisoka ambayo yanaendelea ndani na nje ya nchi. Kwa binafsi kwangu ni challenge, lakini pia ninafurahi watu kama wataamua kurusha na timu hizi mbili, maana kwamba kila mmoja kwa upande wake ameona pengine nitali kuwa Yanga au kuwa Simba, lakini Yanga au Simba haunifanyi au hautanifanya mimi mwisho wa siku nishindwe kuzungumza kile ambacho nataka kuweza kuzungumza katika jamii yangu inayonizunguka.
Sawa, huenda hili lilikuwa linawaaminisha sana watu wengi kwamba hivi karibuni tumeona kipindi wanafanya uchaguzi Yanga, umeonekana ukiwa karibu sana na engineer Hersi Said. Hii inaita picha gani kwa wanasoka?
Engineer ni mdau wa michezo, ni Mtanzania ambaye ni kiongozi, alikuwa anagombea nafasi ya urais wa klabu ya Yanga, lakini pia mimi ni mdau wa michezo. Engineer ana marafiki, ana ndugu, ana jamaa ambao wanakwenda kumsupport katika mambo yake, sio tu ya kimpira, hata mambo binafsi. Kwa hiyo mimi kama mchambuzi si dhambi na si kosa kuwa na urafiki binafsi na mgombea, whether awe engineer au mtu mwingine yoyote, kwa sababu nina haki ya kuwa na marafiki, nina haki ya kuwa na watu wa kufanya nao kazi mbalimbali, nina haki ya kuweza kutoa mawazo yangu katika tasnia ya mpira. Na bahati nzuri alikuwa anagombea kwenye sehemu ambayo mimi naifanyia kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo si vibaya kuweza kutoa ushauri na mawazo kisha kwamba anakwenda kufanikisha kile ambacho kitakwenda kusaidia mpira. Sababu tuelewe kwamba anapogombea urais au amekuwa rais, manufaa si tu yatakwenda kwa upande wa klabu ya Yanga, lakini manufaa ambayo yanakwenda kutokea kwa Watanzania wengi, kwa sababu kama Yanga itafanikiwa na kupiga hatua, maana yake mafanikio yale hataishia kwa klabu ya Yanga. Tuna wadogo zetu, tuna vijana wetu ambao wanakuwa wangependa kucheza mpira. Hizi timu zikikua, Simba na Yanga, maana yake kwa upande wa miundombinu bado watakwenda kutumia Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa sehemu ya mtu ambaye ni rafiki yangu wa karibu ambaye kuweza kumsupport kuona kwamba kile ambacho anakiendea anakwenda kufanikiwa pia.
Taarifa za wewe kuwepo pale kwenye mstari kwenda kupiga kura zimeonekana picha, lakini watu wengi pia wamelizungumzia, bado inawaaminisha tu wadau wa soka kwamba Dominick Salamba atakuwa ni mwananchi kabisa, anatuficha tu.
Kwanza sikuwa napiga kura, lakini nilikuwa ninapita kwenye eneo ambalo nilikuwa ninapiga kura. Ndio maana ukiangalia ile clip utaona tu Dominic akiwa anapita kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini ni mawazo ya mdau, akatoa mawazo yake, akanizungumzia na akaweza kucomment. Ni kitu cha kawaida, ukiona mtu anakuzungumzia maana yake ameona kuna jambo ambalo liko. Lakini mwisho wa siku nilikuwa sehemu ya uchaguzi kama watu wengine wote. Pale palikuwa pana media nyingi ziko pale, palikuwa pana waandishi wa habari kutoka kwenye taasisi mbalimbali, palikuwa pana online TV nyingi, palikuwa watu wa magazeti, wale wote walikuwa pale, na si kwamba wote walikuwa wamekuja kupiga kura, kila mmoja alikuwa na kazi. Lakini pia mimi nina peji yangu ambayo naiendesha ya Dominick Salamba, walitakiwa wako pale waweze kupata habari mbalimbali, na nilikuwa nina post. Sasa sikuwa ningeweza kupost kama niko nje ya ukumbi, kama sio kwa ndani ya ukumbi. Kwa hiyo ilikuwa lazima niwepo kwa maslahi yangu binafsi na peji yangu kuweza kusema watoto wa Tanzania wanapata haki ya kupata habari ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo nafikiri yale yalikuwa ni mawazo ya mdau binafsi ambaye aliweza kuyatoa, na mimi siwezi kuyapinga kwa sababu ni mawazo yake, anatakiwa aweze kuheshimiwa. Lakini mwisho wa siku nilikuwa pale na nilifanya kazi yangu, na kile ambacho nilikuwa nataka kukifanya kilifanikiwa, na mshukuru Mungu, Tanzania waliweza kupata habari na wakaweza kubarika pia.
Pengine umelipokeaje hili swala? Na maana bado sana watu wanaongea sana, kila siku litakuwepo kwenye mitandao ya kijamii, watazidi kuliongelea, utalizungumziaje?
Mimi nafikiri ni kitu kizuri kama watakuwa nakizungumza ni wao ambao wanakuwa wana passive. Mimi hainizuii kufanya shughuli zangu kwa sababu nipo kwenye tasnia ya mpira na niliingia nikijua kwamba lazima kwa changamoto nyingi nitakutana nazo, kwa sababu ni sehemu ambayo wadau wa soka wengi wana mawazo tofauti. Leo ukiangalia madau ya yaani wadau wa Simba watakuwa na mtazamo tofauti, ukija wadau wa Yanga kuna wadau wa Azam, kwa kila mmoja. Kwa hiyo uwezi ukazungumza kitu ambacho utakwenda kuwa satisfy wote. Kwa hiyo unaangalia kwa wakati wote. Kwa binafsi mimi haijanisumbua na haitanisumbua, na ni kitu cha kawaida, na nitaendelea kufanya kazi pasipo kuangalia watu wazuri. Cha msingi tu siwezi kukiuka maadili ya kazi yangu, maadili ya utu na kwenda kuharibu utu wa mtu mwingine. Kwa hiyo nitaendelea kufanya kazi bila kuangalia watu wanasema kitu gani, kwa sababu kama utaangalia kila mtu anachokisema hutaweza kufikia safari yako ambayo unataka kuifikia. Mimi ni mtu wa michezo, nimeanza mchezo muda mrefu kwenye tasnia hii, nimefanya kazi muda mrefu, nimekaa kwenye mpira, kwa hiyo ninaelewa changamoto, ninaelewa watu wa mpira wakoje. Kwa hiyo kuendelea kuzungumza hainizuii, isipokuwa tu niwaambie kwamba tuna mambo mengi ya msingi ya kuweza kudiscuss kwenye mpira wetu na vitu vingi vya kuweza kufanya. Baada ya kuangalia vitu vidogo vidogo ambavyo vinakuwa vina impact, tuangalie timu zetu, tuangalie kwa ukubwa mpira wetu unaelekea wapi, na wadau wote bila kujali Usimba na Uyanga ambao wanaonyesha wana nia ya dhati ya kuweza kusaidia mpira, tuweze kuunga mkono, kwa sababu maendeleo yatakuja kutokea si ya klabu moja, ni maendeleo ya nchi nzima na mpira wetu na vijana wetu na vizazi vyetu ambavyo vinaendelea kutokea baadaye.
Sawa, tunaona sasa hivi usajili unaendelea kwa timu, vilabu vyote hapa Tanzania ambavyo vinaenda kushiriki ligi kuu na klabu bingwa kama Yanga, Simba na vilabu vingine ambavyo vinaenda klabu bingwa na shirikisho. Tuambie basi tathmini yako wewe kama mchambuzi, unaiona wapi ligi ya msimu unaofuata unaokuja?
Kwanza binafsi nimefurahishwa. Ni msimu ambayo kwanza timu nyingi zimekuwa zina muscle, zimekuwa zina nguvu. Unaweza kuona timu kama Polisi, timu kama Dodoma, timu kama Coastal Union na Mungo na nyingine nyingi, tumeanza kuona sasa zimeanza kuwa na nguvu ya kuweza kusajili mpaka international player kutoka maeneo tofauti, kitu ambacho kilikuwa mara nyingi tulikuwa tunazoea kuona ni Simba, Yanga na Azam ndio walikuwa wanafanya vile. Lakini leo hii kila timu maana yake tayari wameanza kuwa na nguvu ya kiuchumi na kuweza kusajili, na unapokwenda kuchukua foreign player wakaja ndani, maana yake unakwenda kuongeza ushindani wa ligi. Kwa hiyo nafikiria msimu unaokuja tutakwenda kushuhudia ushindani mkubwa pengine tofauti na msimu huu, kwa sababu timu zimeanza kuwa na nguvu za kuweza kujiendesha, wameanza kuwa na nguvu kubwa kiuchumi, lakini pia wana uwezo wa kuwa na wachezaji wakubwa na kuweza kuwalipa. Kwa hiyo itakwenda kufungua yaani wigo wa kuwa na ushindani mkubwa ambao utapelekea kuwa na ligi ngumu, na kuwa na ligi ngumu maana yake itakwenda kutufanya kama taifa, kwa maana kuwa na timu taifa ambayo itakuwa na watu bora kutoka ndani ambao kutoka kwa ligi ambayo ina ushindani mkubwa. Kwa binafsi nafikiri itakuwa ni ligi ngumu na ni ligi nzuri, na pengine tutakwenda kushuhudia ushindani mkubwa kuliko msimu ambao umeweza kumalizika.
Tuangalie pia usajili. Jana Young African wamefanya usajili wa mchezaji Aziz Ki. Imekuwa ni usajili ambao umeweza kushangaza watu wengi sana kwamba Yanga wamewezaje kufanya usajili mkubwa namna hiyo. Aziz Ki umemtazama kwa muda mrefu, unaweza ukamzungumziaje?
Ni miongoni mwa vijana ambao wana kiwango kikubwa, ambao wana uwezo mkubwa, wote ni mashahidi, tumeweza kushuhudia kwenye michuano iliyopita ya kombe la shirikisho akiwa na ASEC, kile ambacho alikifanya sio Dar es Salaam tu au sio kule kwao, hapana, lakini hata mechi nyingine baada ya kwenda kule Morocco na sehemu nyingine, amekuwa ni kijana ambaye ana uwezo mzuri, kijana ambaye ana focus, lakini pia umri ambao uko nao na kipaji ambacho anacho ndio kinafanya wengi pengine waweze kumwangalia katika mlengo mkubwa, kwa sababu ukiangalia kile ambacho alikuwa anakifanya na umri wake ni kama vile mtu ambaye baada ya Misimu miwili mitatu atakuja kuwa miongoni mwa vijana hatari, lakini pia uwezo wake wa kuweza kuisaidia timu, uwezo wa kuweza kufunga, uwezo wa kuweza kusapoti mashambulizi ndio vinamfanya pengine haweze kuzungumzika, na ndio maana watu wengi hawakutaraji, kwa sababu miaka ya nyuma tulizoea kuona wachezaji wengi wakubwa ndio walikuwa wanakuja baada ya mtu wa miaka 30, 28 wanakuja kumalizia soka Tanzania, ndio tulikuwa tumezoea. Lakini sasa hivi tunaweza kuangalia toka misimu iliyopita watu kama kina Sako, watu kama kina Banda, watu kama kina Kanuti, watu kama ndio kina Ziki wameanza kuja, si kuja kumalizia, lakini kuja kuwa ni sehemu ya kuweza kuendeleza kile ambacho wanacho. Kwa binafsi nafikiri ni miongoni mwa sajili ambazo ni nzuri. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba mwalimu wa Yanga anakwenda kumtumia katika kile ambacho Yanga alikuwa anataraji na kwenda kuonyesha makali ambayo wengi pengine walikuwa wanatarajia, kwa sababu kusajili ni kitu kimoja, lakini na uwezo ni kitu kingine kiwanjani. Itategemeana na mazingira aliyokuta, lakini na support ya mwalimu na timu kwa jumla ambayo inakwenda kumsupport kuweza kufanikisha malengo yake.
Pengine wanaenda kunufaika vipi sasa
Kwa
kikosi kizima, na kwa sababu wanaelekea sasa kwenye klabu bingwa Young African?
upande wa timu, maana yake mwalimu ndo anakwenda kuandaa timu, na unapokuwa unaandaa timu maana yake unapokuwa na wachezaji wengi wazuri inakwenda kutoa urahisi wa mwalimu kuweza kutengeneza pattern ambazo zitakwenda kumfanya apate matokeo. Kwa hiyo nafikiri ukiangalia sio Aziz Ki tu, usajili ambao ameweza kufanya wakina Kambole, ukizungumzia wakina Morrison, wote ni watu ambao wana experience, ni watu ambao hawaji kuanza, wanakuja kuendeleza. Unajua kuna mtu unamchukua ni kama una gambo tunasema, lakini mtu kama Kambole, Aziz Ki, Morrison na wengine ambao wamechukuliwa kina Lomalisa ni watu ambao wana experience, sio kwenye ligi tu za Afrika, lakini pia kwenye michuano mikubwa Afrika wameweza kushiriki. Kwa hiyo wanakuja kuendeleza. Kwa hiyo ni kazi ya mwalimu Nabi na kazi na benchi la ufundi kuhakikisha kwamba wanakwenda kuunganisha kikosi kati ya timu ambayo ilikuwepo na hii timu mpya ili kuweza kuwa na ushindani sio katika tu ligi na michuano ya kimataifa. Tumekuwa Yanga wamekuwa na changamoto kwa michuano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho katika miaka karibuni wamekuwa hawafanyi vizuri kama ambavyo Simba wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo usajili hizo wamezifanya pengine ni kwenda kutafuta rhythm na njia kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri kimataifa na pengine kwenda kuongeza historia ambazo pengine Simba wazifanya au kwenda kuzidi pale ambapo Simba alikuwa ameishia.
Usajili gani pia Simba ambao wameifanya unaona kabisa unaenda kuwasaidia kwenye kikosi chao?
Ukiangalia hata ukizungumzia mtu kama Akpan bado mchezaji mzuri, lakini pia Okra ambaye amemchukua ni kijana ambaye amekuwa na uwezo mzuri, ametokea kwenye ligi kubwa, amekuwa ni miongoni mwa wafungaji watatu bora kwenye ligi ya Ghana. Uwezo wake kuweza kusipidi mashambulizi, uwezo wa kupiga, uwezo wa kufunga, nguvu zake binafsi. Kwa hiyo ni mtu ambaye atakwenda kuwasaidia, lakini pia hata Victor Akpan tumeweza kuona huyu ni wa kigeni, alikuwa kule Coast, atakwenda kufanya kitu kikubwa sana. Kwa nafikiri sajili ambazo wamezifanya wote kwa maana Simba na Yanga ni sajili nzuri, lakini pia hata Azam pia ameweza kufanya usajili mkubwa ambao utakwenda kutoa ushindani. Kwa hiyo msimu unaokuja tutegemea kwenda kuona ushindani mkubwa si tu kwa Simba na Yanga, lakini pia na Azam na timu nyingine pia.
Wana Simba walitegemea kwamba Mugalu na Kagera hawatakuwa nao msimu huu, lakini wapo na wameondoka, wameenda Misri kwa ajili ya pre-season kwa msimu unaofuata. Wachezaji gani ambao Simba inaonekana kabisa hao wanaweza wasiwepo kwenye msimu unaofuata? Maana wameonekana bado wapo wengi wa kigeni kwenye kikosi cha Simba.
Ukiona mwalimu bado amewahitaji kwenye kikosi, maana yake bado kuna nafasi, na ukiangalia dirisha la usajili bado limekuwa linaendelea. Kwa hiyo nafikiri wamekwenda kwenye maandalizi ya msimu baada ya kwenda kule, na wana mwalimu mpya ambaye amekuja, pengine anataka kuweza kuona ripoti ya kila mchezaji aweze kwenda kumwangalia ana uwezo gani, maana amekuta kuna ripoti ya mwalimu aliyopita naye anaingia. Sio lazima watu mwe mna mtazamo unaofanana.
Geita Gold pia wanaenda kwenye shirikisho, lakini tumeona wao hawajaanza kufanya usajili mpaka sasa hivi. Unafikiri hii wataenda kufanya vizuri zaidi?
Nafikiri watasajili. Ukiangalia kwanza wameweza kumbakisha George Mpole, hiyo ni hatua, lakini kila timu ina staili yake kuweza kufanya usajili. Ujue hizi timu za Simba na Yanga wamekuwa na staili yao pengine na Azam ya kuweza kutangaza kutoka pengine na ukubwa, lakini pia wana mitandao mikubwa kijamii ambao wanaweza wakaitumia kuingiza pesa. Kwa hiyo wakati mwingine wanakuwa wanatumia hizi platform kuweza kutangaza, lakini vile vile wana mashabiki wengi nchi nzima. Kwa hiyo sio tu wa Dar es Salaam tu, maana Tanzania nzima wangependa kusikia na wanakuwa na kiu, ndio maana wakati mwingine wanakwenda kutangaza, lakini si lazima kwamba kila wanachokifanya uweze kukitangaza. Kwa hiyo naamini Geita wanajua wameingia kwenye michuano ya kimataifa, wamepambana, kwa hiyo wanajua kikosi chao kina madhaifu gani, kina nguvu gani, maeneo gani waweze kuongeza. Kikubwa tu tuwape muda, muda ukifika watakwenda kutuambia, tutakwenda kuona. Kibinafsi naamini watakwenda kusajili na tena vizuri, kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo zina nguvu kubwa kiuchumi katika msimu uliopita na msimu unaokuja.
Sawa, timu zote sasa hivi kama nilivyokuambia kwamba Simba, Yanga, Azam pamoja na Geita Gold wanaenda kushiriki kimataifa, lakini tumeona Simba sasa hivi ndio imetangulia kwenda pre-season mapema kabisa. Vilabu vingine hivi bado, na muda ni mchache sana ambao umesalia kuanza msimu mpya. Inakuwaje hii kwa vilabu kuchelewa kuenda pre-season?
Kwanza nafikiri kuna fakta nyingi. Fakta ya kwanza unaweza kuangalia msimu umeisha lini wa ligi. Msimu umeisha mwezi wa 7 almost tarehe 29 kwa maana mechi za mwisho, lakini kwenye FA tarehe 2, kutoka tarehe 2 mpaka mwezi wa 8 kwenye tarehe 13 ni muda mdogo sana. Lakini pia wachezaji nao ni binadamu, wanahitaji kwenda kupumzika, walau kuweka miili yao vizuri waweze kurudi. Kwa hiyo toa kama wiki mbili. Kwa hiyo timu nyingi nafikiri zitakwenda kuingia kwenye pre-season kuanzia tarehe 15 na kuendelea. Kwa hiyo mwisho wa wiki hii tutakwenda kushuhudia, sababu muda ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo nafikiri nayo ni changamoto kwa upande wa shirikisho na bodi ya ligi kuhakikisha kwamba wanakwenda kutengeneza ratiba ambayo itakwenda kutoa muda mkubwa wa timu kuweza kujiandaa, kwa sababu katika hali ya kawaida at least timu ijiandae kuanzia wiki 4 mpaka wiki 6 kwenye mwanzo wa msimu. Kwa hiyo nafikiri hii ni changamoto ambayo tumekutana nayo, lakini ni wasikivu wameweza kuona pengine msimu unaokuja ligi itakwenda kuisha mapema ili kupata muda mrefu wa timu kuweza kujiandaa, na naamini kila timu imeweza kuona, inajua ina muda gani. Kwa hiyo walimu wana namna ya kuweza kupanga kwamba watatumiaje muda huu ili kuweza kujiandaa na kuweza kuendana na matakwa ya msimu unaokuja.
Sawa, tumalizie, unafikiri ushindani wa msimu unaofuata utakuwa ni ushindani wa aina gani?
Mkubwa sana, ni mkubwa sana, mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia kama nilivyokuambia, angalia nguvu ambayo Azam wameweza kuitumia, wameweka pesa nyingi sana, wamechukua watu ambao ni wa viwango vya juu sana katika soka la Afrika wameweza kuchukua. Angalia Simba ambacho anakifanya kwenye usajili wake, angalia ambacho anakifanya Yanga kwenye usajili wake, angalia Geita, angalia Dodoma, angalia Polisi, wote wanasajili watu ambao wana uwezo mkubwa sana. Lakini pia hata kwenye msimu huu tumeweza kuona ligi imekuwa ni ngumu sana katika mechi za nyumbani na mechi za ugenini, kila timu imekuwa ikipambana mpaka siku ya mwisho ndio tunagundua nani anakwenda kuungana namba ya kwanza kushuka daraja. Mpaka siku ya mwisho tumegundua nani anakuwa nafasi ya tatu na nani nafasi ya nne kati ya Azam na Geita. Kwa hiyo palikuwa pana bato kubwa. Kwa hiyo nafikiri katika msimu unaokuja ukiongezea na pesa ambayo ameweza kuitoa Azam kwenye kila nafasi ambayo mtu anakuwa anapata, maana yake imekwenda kuongeza chachu. Lakini pia kuna baadhi ya wadhamini wameweza kujitokeza katika timu mbalimbali, wanaweza kudhamini hizi timu. Kwa hiyo hayo yote ukiyakusanya unakwenda kuona kwamba timu zinakwenda kuwa na package ya kutosha ya kuwafanya walete ushindani uliokuwa wa viwango vya juu. Kikubwa tu kwa upande wa bodi ya ligi wahakikishe kwamba wanatengeneza mazingira mazuri kwa maana ya viwanja waweze kuvisimamia, lakini pia na kwa upande wa chama cha waamuzi kuhakikisha kwamba waamuzi wanapata training nzuri kwenye mwisho wa msimu, ili msimu ujao yaweze kupungua yale malalamiko ambayo yalikuwepo mengi ambayo yalikuwa yanatokea, ili kwenda kutoa ushindani wa kweli na watu wapatikane wenye viwango wanaostahili. Kwa hiyo naamini shirikisho na bodi ya ligi watakuwa wamejipanga, wameweza kuona ushindani, watakwenda kuandaa mazingira mazuri wa Tanzania wakapate burudani iliyokuwa nzuri na akapatikana bingwa wa halali na mwenye uwezo wa juu ambaye anakwenda kuhusika msimu unaokuja.
Sawa, shukrani sana Dominic.
Nashukuru sana.
Nimezungumza na Dominick Salamba, huyu ni mchambuzi wa mpira. Ameongea mambo mengi sana, tumeweza kumsikia hapa kupitia Laxy TV. Naitwa Memorasa Sylvester, lakini nyuma ya kamera yupo Inos Town. Tumezungumza mambo mengi sana. Tukutane tena wakati mwingine. Asante sana.
Majirani!